Umewahi kuambiwa una hatima kubwa, kama umewahi kusikia kwenye ndoto, kama umewahi kuona maono, una hatima kubwa, hii ni ya kwako. Hiyo vizuri. Hakimsumbui shetani ulichobeba, kinamsumbua shetani kama ulichobeba kitaanza kufanya kazi. Umenisikia nichosema? Shetani hana shida na ulichobeba, ana shida na ulichobeba kikianza kufanya kazi. Na ndio maana siku utajua una vita ni siku utaanza kuishi yale maono Mungu aliweka ndani yako. Ukiwa nje ya maono hauna vita. Hebu naomba unipungie mkono. Kuna watu wengi wanakuzunguka sasa, wanakupenda, ni marafiki zako, kwa sababu hujaanza kuishi maono yako. Kama maono ulionayo yanakuacha bado na watu wale wale, hayajaanza kuishi. Kama yanakuacha na mazingira yale yale, hayajaanza kuishi. Watu wenye hatima kubwa ndio ambao kuzimu huwa inawavuruga msimu unapoanza. Kuna njia waliokusudiwa kuiendea, kuna njia iliyokusudiwa waipite, lakini kwa sababu msimu wa kupita ulipofika hawakujua namna ya kujilinda na kujitunza, moyo ukaondoka. Na saa hii wapo nyikani wanatangatanga. They try this, they try that. Wanajaribu hichi, wanaacha. Wanajaribu kile, wanaacha. Nini kimetokea? Kuna vita wamekutana nayo. Angalia ile neno wakuu. Hebu sema wakuu. Kwa hiyo sio watu wa kawaida, watu wenye kitu cha ziada ndio wanaopelekwa kutangatanga, ndio wanaopelekwa kuhangaika. Kwa kama umebeba hatima kubwa, jifunze kujiombea, sababu vita yako sio nyepesi. Ukubwa wa ulichobeba ndio ukubwa wa vita yako. Shetani hajawahi kupambana na mtu ambaye hana kitu, hana hata muda na wewe. Kuna watu wanajiulizaga, kwa nini mimi ndo napitia haya? Ni kwa sababu ya ulichobeba. Wengine watakopa, watavuka kiwepesi, wewe kopa sasa. Wengine wataanza vitu hicho hicho unachoanza, watavuka kiwepesi, wewe anza. Swali la kujiuliza, kwa nini mimi? Kwa sababu ya ulichobeba. Bwana asifiwe.